Uchochezi, tuanzie hapo, unapimwaje?
Uchochezi, yes.
Kwa sababu what if kama labda tu polisi wamekuwa na hiyo hofu ambayo labda wala isingekuwepo kwenye maandamano ambao hawakudhani kama ni amani, ila laitisha nadhani kwamba kuna amani. Yanapimwaje kuona kwamba hapa kutokuwa na amani na huenda uchochezi ukatokea?
Unajua ukisemea mambo ya uchochezi maana unaisemea kanuni ya adhabu ambayo tunasema ni penal code, ambayo ni sura ya 16 kitu kama hicho, ambapo ukisoma kifungu cha 63B kimeeleza nini maana ya uchochezi.
Ya adhabu. 16, 16.
Au kiufupi tu kitendo cha uchochezi ni kile kitendo cha mtu yoyote kutoa maneno, yani kupitia mkusanyiko wa watu au mikutano mahali popote, ambapo kitendo hicho mtu mmoja au wakazi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanakuwa hawajalizika nacho na kikapelekea kupandikiza hisia na chuki kwa watu.
Tanzania.
Tunasema mtu huyu atakuwa amekosa, kwamba umefanya uchochezi, umepandikiza hisia, chuki zile taarifa, kwamba umetoa taarifa fulani ili hali taarifa hizo zinaonekana sio za kweli. Kwa hapo tunasema ni uchochezi, umechochea, yani umepandikiza chuki na hasira ili mtu fulani labda akadhuliwe, aidha umetoa taarifa za uongo dhidi ya serikali au dhidi ya upande fulani.
Uchochezi.
Kwa hiyo ndio tunasema kwamba 63 hiyo imeeleza issue ya uchochezi.
Maana ya uchochezi.
Kwa hiyo sheria hii ilikuwa ipo, yani kanuni ya adhabu hii ipo kwa mujibu wa sheria.
ST Bongo, nyumbani kwanza.